Kwa nini unafikiri unapoteza hali ya kujiamini? Naamini ni kwamba ni kwa sababu unapambana na mambo yaliyo nje ya uwezo wako. Kuna baadhi ya mambo kwamba yanatokea jinsi yanavyotokea kwenye maisha, sawa? Au tabia za watu wengine zinakuwa jinsi zilivyo, na wewe unajaribu kupambana nazo, unaacha kupambana na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Tuangalie nini kiko ndani ya uwezo wako. Kilichoko ndani ya uwezo wako ni mawazo yako na matendo yako. Sikiliza kwa makini vitu hivi viwili. The way you think and the way you act or the way you do. Mawazo yako wewe unavyowaza na kile unachofanya, vile unavyotenda, hivi vitu vitatoa tafsiri sana wewe ukoje, na vinaweza vikatuonesha njia wewe unaelekea wapi. Lakini ukivisahau hivi viwili, kwa maana utakuwa unafanya jinsi watu wengine wanavyokupeleka au jinsi mambo mengine yanavyotokea, sawa? Kwamba okay, leo kuna mvua kubwa imenyesha, kuna baridi sana. That's wewe unachagua kufanya nini? Unachagua kukaa kwanza kulia tu kwa sababu leo kuna baridi, au wewe uta take care kwa vile unavyofikiria kwamba okay, kama kuna baridi natakiwa nifikirie positive kwamba labda nitafute moto, niote moto, au nitafute jacket fulani nivae, nitulie, niendelee na mishemishe zangu, si ndio? Lakini kuna mtu kwamba kukiwa kuna external factors za kumfanya akashindwa kuperform baadhi ya vitu, anachagua kuelekeza lawama zote, majonzi yote, na anaacha kufanya anachotakiwa kufanya. Ana point vidole tu kule kwamba sababu ya yule yule mtu fulani au mtu mwingine, analaumu wazazi, sijui nini nini nini. Utashindwa kujiamini. Kwa hiyo anza kuzingatia vitu viwili ambavyo nimesema hivi ndio viko ndani ya uwezo wako. Achana na vitu vilivyo nje ya uwezo wako na kupatia vitu vilivyo ndani ya uwezo wako. Ni mawazo yako na matendo yako, unavyofikiria na unavyofanya. Think of these two. Bila shaka utaanza kukaa kwa nje yako na utaanza kujiamini, kwa sababu hautahitaji kuanza kuona mwingine anawaza nini au anasema nini. Wewe mwenyewe unawaza nini na unafanya nini. Think of that.